Tell me everything about the light rail. Anyway. Said something.
Na mnyanyuaji uzani Hellen Wawira atalenga kufuzu michezo ya Olimpiki kwa walemavu wakati atashiriki mashindano ya mchujo ambayo yameratibiwa kuandaliwa mwezi wa Juni mwaka huu nchini Georgia. Jeff Mogire anaarifu zaidi.
Muda wa kufuzu mashindano ya Paralimpiki unazidi kuchanika kwa kasi na kwa tuo. Mchezaji Hellen Wawira, mnyanyuzi wa uzani, anajiandaa kufuzu mashindano hayo ya wachezaji maalum.
Najitayarisha kwenda mji ambayo inaitwa Georgia, ambayo ni qualifier yetu ya mwisho kama powerlifting. Okay, sana sana na work on technique cause the last time nilienda competition, weight ambayo nilianza nayo haikuwa mbaya, lakini technique ndo naweza sema ilikuwa mbaya.
Naona mwili yake ina respond vizuri na matokeo itakuwa poa.
Wawira mwenye uzani wa kilo 40 anajiandaa kushiriki mashindano ya kufuzu nchini Georgia mwezi Juni. Katika maandalizi yake anajibidiisha akijua fika atakabiliwa na upinzani mkali, ila kwake hilo halitayumbisha matumaini yake.
Najua naenda kupatana na watu wazito, lakini siwaogopi.
Iwapo atafanikiwa, Hellen Wawira atawakilisha Kenya kwa mara ya pili kwenye mashindano ya Paralimpiki, ila mara hii ana malengo makubwa hata zaidi.
Nimekuwa Paralympian but nataka sasa kuwa ile mzuri, nikuje na something good.
Kisha qualify, turudi tuketi chini, tutafute medali, si namba, medali.
Mashindano ya mwisho mwaka 2020 mjini Tokyo, Japan, Hellen Wawira alimaliza nafasi ya 5. Kwa sasa yupo nafasi ya 7 duniani baada ya kunyanyua uzani wa kilo 97. Safari ya mnyanyuzi wa uzani Hellen Wawira kuwakilisha Kenya kwa mara ya pili kwenye mashindano ya Paralimpiki mjini Paris, Ufaransa imeanza. Matumaini yake ni kushinda medali ili kuwapa matumaini wachezaji wengi wa Afrika kushiriki na kuwakilisha mataifa yao kwenye mashindano ya hadhi kama hayo. Jeff Mogire, KTN News, Nairobi.
Na mashindano ya kitaifa ya mchezo